Kairo Kamuge, umetumia wakati wako mzuri mpaka wa kujitetea. Amen. Nataka tusimamishe mama yetu ya Mheshimiwa Kate aje naye atoe rambirambi yake na Mungu atambariki. Sipigie Kate makofi mazuri.
Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Salimia jirani yako, mwambie umesalimiwa na Kate.
Salimia na Kate. Salimia salamu za Kate.
Amen. Pastor Mwangi, kiongozi wa kanisa la PAG, familia ya Bwana Muchiri, mama yetu ambayo nimefahamishwa amepumzika hapa kwa boma kidogo, wachungaji wote mlio hapa kanisa la PCEA, Catholic, watu ya Victorious Gospel Church, nimeona watu ya kuna kanisa ingine nimesikia inaitwa Worship Something. Makanisa yote na washirika mkiongozwa na rafiki yangu Elder Junge na baba ya Mheshimiwa Mwangi wa Sami hapa, hamjambo tena. Nachukua hii nafasi kuambia Mungu asanti kwa kunipa nafasi kukua katika hii boma na kukua leo nimewatembelea kama majirani zangu. Watembelea kama majirani wangu. Kama unatufuata pale Facebook Live, tuko Sweet Waters, tuko kaunti ya Laikipia. Na zaidi niseme ya kwamba tabia zetu kama Wakristo, mmoja wetu anapokufiwa, sisi wote tunaendanga kuomboleza. Ndio kwa Biblia, na yeye Yesu wakati alisikia rafiki yake Lazaro amelala, aliamua kufunga safari hata kama alikuwa amechelewa. Akaenda kwa kina Mary na Martha. Lakini si Mary peke yake na Martha walikuwa pale. Biblia inasema hata Wayahudi wale waliomchukia Yesu, rafiki wa hiyo familia, hata wao walikuja kuomboleza na hawa. Kwa hivyo ndugu, familia ya Muchiri, sio tu marafiki wa Yesu wamekuja kwa hii boma, hata wale ambao ni wapinga Kristo, wakati kifo imefika, wote wanakuja katika boma. But there was one rare visitor, jina lake anaitwa Yesu. Lazaro alikuwa amemjua, Mary alikuwa amemjua, wakamwalika mwaliko specially kwa sababu ndugu yao alikuwa amekufa. I don't know whose invitation we are under in this house. Lakini wakati amelala pale, mgeni wa kwanza kumkaribisha ni Yesu. Manake Yesu ndiye anabadilisha hali, anabadilisha wafu na kuwarudisha katika uhai. Now since the days of the John the Baptist, Biblia inasema hakuna atakayemuona Mungu kwa mwili wake na damu. Na kwa hivyo kila binadamu imeandikwa, siku zako ni kidogo on the face of the earth. Utazikwa, utakufa na utazikwa, kwa sababu sio mwili inarudi kwa Baba. It is your soul and your spirit. And therefore we are discussing or we are talking about the soul of our patriarch Bwana Muchiri. Naomba Yesu awe rafiki yenu siku ya majonzi na siku ya furaha. Na sisi tulio hapa, Yesu akitembea tutajua ako katika hii boma. Akifanya muujiza kwa nyumba ya Mary na Martha, hata sisi tutatembea tukisema ya kweli Yesu alikuja. Mahali Lazaro alirushwa ni mahali mbaya. Alikuwa amefungwa kama mfungwa, ako na minyororo kwa mikono, ako na minyororo kwa mguu, hata alikuwa amefungwa tama kwa macho yake. Hiyo ni mahali binadamu wanakuweka wakati pumzi imetoka kwako. Lakini kuna pumzi ambayo hakuna mtu ya mochari ama daktari anaielewa. That is the soul and the spirit of a man. Na kwa hivyo mimi najua kwanza Waruguru si huyu mama tu kwa Marinda. Mimi ni moyo wangu na my soul that I know clearly as a leader, I'm a politician. Hakuna mtu yeyote ukufa anajizika, unazikwa na wale watu wengine. Na kwa hivyo tumekuja kuleta msumali, baba yetu apumzike. Yeye alifanya yake akiwa hai. Ni wakati wetu, tuko kwa hii kanisa ya maombolezo, kukumbuka ya kwamba dakika yoyote na siku yoyote unaweza kujiwa, na Yesu anaweza sema anahitaji moyo wako. Je, uko hapa ama unanisikiliza wewe ni mwanasiasa?
Wewe ni kiongozi ama uko kule online unatuangalia, Yesu ako na haja na moyo wako, kwa sababu kando na siasa na mashamba, mali na vitu mingi, kuna ufalme ambao haujui debe 2022 ama 2027. Kuna ufalme ambao haujui dini yako, na kuna ufalme ambao haujui kanisa yako ama baba na mama yako ni nani. Huyo nayo ni ufalme tunaoita ufalme wa milele na milele. Nimejiunganisha na huyu Yesu, moyo wangu ndio hiyo siku ikifika, jina langu litatajwa katika kitabu cha uhai. Na hiyo ndio ombi langu kwa hii familia. Baba amelala, lakini Yesu hajalala na hajachelewa, ako mahali hapa. Mkimuita, kuna vizingiti mzee alishindwa kupambana nazo. Mkiita Yesu, all those limitations you will break them in the name of Jesus. Mimi nasema asanti, nimeleta msumari yangu kwa niaba yangu na ndugu yangu ambaye ni jirani yenu hapa. Tutazidi kushirikiana. Mimi niko ground natafuta kiti ya governor, na mimi nasema kura yako ukinipatia, umenipatia kura ya ufalme, na si ufalme tu, manake maufalme ni mingi. Ni hii ufalme wa Yesu hii inazungumza juu yake, kwa sababu Yesu hatakuja kuwe gavana wako, hapana. Lazima atatumia binadamu, atatumia MCA kama Kairo Kamunge. Na wewe Roho Mtakatifu akikuzungumzia akwambie raundi hii kuna mwanamke anaitwa Waruguru ni Deborah. Don't harden your soul. Open your soul and let's advance the kingdom of God. Let's advance people who know God and people who have a burden to be accountable to God. William Ruto tulimchagua kwa mapenzi, lakini yeye ni binadamu, amekataa kukuwa accountable kwa Wakenya. Tukimuuliza maswali anaua watoto wetu. Tukimuuliza maswali anasema tufinyiliwe kwa shina sha. Tukimuuliza maswali ya watoto wa maskini wanaosoma na HELB University anatukasirikia kabisa kama Ahab na Jezebeli ule wa Biblia. Lakini kuna mmoja ambaye yeye anajua wiring yangu, namuogopa Mwenyezi Mungu kuliko vile naogopa Wakenya. Na huyo Mungu ndiye tunaita taifa la Kenya. Ewe Mungu ambaye haudhihakiwi, wewe ambaye serikali zote ziko kwa mabega yako, hii taifa la Kenya na uongozi wa William Ruto, Bwana tunakuomba usinyamaze. When the unjust are in government, our people they suffer. We are praying to God, taifa letu tuache kuangamika. Kama si mafuriko ni njaa, kama sio njaa hakuna medical cover, kama si medical cover mwalimu hana kadi ya hospitali, polisi anachelewa mshahara, raia ni kulia tu. Kwa sababu gani? Aliyeweka tumaini kwa mwanadamu, they will be disappointed. But if you put your hope in Christ and Jesus Christ, who is the rock and the foundation of all, we will never be disappointed. God bless you. See you another day.
We are sending our third cohort to Germany. These are the nursing trained students from MKU. They're heading to Germany. This is the third cohort. We have already sent the two cohorts. In the first cohort, there were 6 students, and second cohort, there were 7, so those were 13. This time, the cohort has grown, and there are 12 of them. They have been trained as nurses here, and they have also been trained in German, so they can be able to speak German fluently through our own training. So as they get into German, there is going to be an apprenticeship. So they are going to be going straight away into the hospital, and that means that they will be working and at the same time earning some money. At this moment, we have got a partnership with a hospital in Germany that is taking this particular student. But this is not the only program. We have got other programs that are supported by DAAD, the German exchange program. And there are so many other people who are also traveling overseas. So there are a number of areas where our MKU students are actually going. So this is purely for nursing, and which we have got that particular partnership. But we also have got other apprenticeship in other Austria, where they also go to Austria. There are also some hospitality and so on and so forth. So there's a number of our students who are living for overseas in terms of making sure that they can be able to get employment opportunities overseas. This program is open program. We have partners in Germany and partners in Austria for nursing, and we are sure that it's not ending today. We have got a lot, there's a lot of demand. The only thing that is needed is for them to be able to speak German fluently. And the German embassy has been quite supportive, and I've been able to process our visas in 4 days.
For this particular student. So we are happy with that particular partnership, and we are sure that more students who want to go to Germany or to leave the country for opportunities overseas, they are welcome to join this particular program. Our expectation is that our students will make us proud. They are going out there as ambassadors, not only of MKU, but of the country, Kenya. And we have been very proud with the first cohort. We have been very proud with the second cohort. And this is the third cohort that is going. And therefore, we expect nothing less from this particular cohort. So we are looking forward to the next cohort, which has already been selected, which is 35. They will be starting their program in terms of the preparation, and we should be able to flag them off in another 6-8 months' time. To all other students is an issue that, look, Kenya is not the only place where you should be employed. Opportunities are out there. Grab them as they come. And MKU is doing what it can do to be able to support the government in terms of employability. And of course, this is in line with what we call PPP, the partnership in terms of the university and the private sector. And this private sector is in Germany.
Isn't that a true manifestation of reducing inequality?
So we keep in touch with the group. We have a WhatsApp group. We keep on communicating with them.
Culture, please come and let us raise the bar.
Next cohort. But before we come to that cohort, I want to go to this one. If you belong to that cohort, let's clap sana. Tuangalie right, tuangalie huko. Hivi ndio tunaingia Germany. Kweli, kuje.
Has prioritized education, youth empowerment, employment, and skill development as
I come to Kenya in September, looking forward to meeting all of you. Asanteni sana and all the very best. See you.
Thank you, thank you, thank you. With much honor, it is my
Good morning, everyone. To the Chairman, University Council.
This promising journey. Thank you very much. I take this opportunity.
as you can see, and be sure we are going to have cohort number 5, 6, 7, 8.
The nursing program in Germany.
That's what makes MKU different from other universities.
Know you even how to interact with fellow German students. So anyway, in a summary,
Are you there?
good morning. Thank you for coming here unprepared. I have seen people being
Let's appreciate this beautiful lady with a hearty clap. Thank you. Health token from Mount Kenya University is. Thank you so much. Yeah, procedure. Wonderful. Watu kwa heri. Na prepare our partners. And indeed, it's a beautiful person of Mount Kenya University. If you are not holding a ticket in this photo, it is your time to clap. Can you clap? Makofi kwake. DJ.
Nashukuru sana MKU kama university. Mimi na wenzangu hapa tumepata nafasi ya kujifunza Kijerumani na pia kwamba tutaenda Germany kusoma nursing ambayo itatufungulia njia mingi sana, hata ikikuja ni specialty, wengine wataenda pediatrics, au wengine wataenda emergency, wengine watabaki geriatrics. So inatupatia a variety of options ya kuchoose in the nursing industry. So mimi nikienda kusoma nursing, ningependa kuspecialize kwa emergency baadaye, ambayo pia Pamoja na collaboration ya Koblenz University tutaweza pia kupata bachelors na wengine wangependa kuendelea hadi masters. Pia hiyo partnership iko na Koblenz, so mtu akimaliza apprenticeship yake anaweza endelea mbele.
And I'm so excited to be part of this. The program supports people from Kenya to Germany to pursue nursing. It's a bit difficult to secure nursing opportunities in the country, so it gives a wider scope for us to go international and to be a part of a bigger society, to be part of also German culture and German nation as well. We are working hard to go there and create more opportunities, not only nursing, but other people who have other desires to do other careers. We are planning to help them. If we get any chance, we sure will give back to the society.
Gwa kahinda ka mĩaka ta ĩrĩ ĩtatũ ũguo, Mount Kenya University nĩ yaingĩrire na ũrata, partnership na university ya kũrĩa Germany, nĩgetha tũgathomithia arutwo aitũ lugha ya Kĩnjeremani nĩgetha mahote gũthiĩ kuona mawĩra. Ũmũthĩ nĩ tuma na kĩndũ tũreta that cohort ya gatatũ, group ya gatatũ ĩrĩa twa flag off, na marathiĩ kũu kũruta wĩra wa nursing. Na wĩra ũcio marathiĩ kũruta matirathiĩ gwetha, marauma gũkũ mena thibitarĩ iria marathiĩ kũruta wĩra. It is a program ĩranyitithania mathomo na industry. Kwa kahinda karaihu nĩ gũkoretwo gũkĩũria atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tũthomithagia macukuru-inĩ rĩ, manyitanĩte atĩa na industry? Na ĩno nĩ mũhano ũmwe wa kĩrĩa twĩtaga collaboration, academic industry collaboration, harĩa tũranyita arutwo aitũ tũkamatwara through program, tũkamathomithia, na makiuma ũguo magakorwo nĩ metereirwo nĩ andĩkani. Na ũmũthĩ nĩguo tũragĩkũngũĩra. Na ĩno nĩ group ya gatatũ, nĩ tũkoragwo na group ingĩ mathiĩte mbere already. Jeremani nĩ bũrũri mũtongu mũno kĩmbeca, no nĩ mũthĩni kĩ andũ anini, na koguo nĩ marenda andũ aingĩ mangĩthiĩ gũteithia kũruta mawĩra mao na gũteithĩrĩria bũrũri wao gũkorwo ũnyitĩrĩirwo. Nĩ ũndũ wa program ĩno ĩkoretwo ĩ successful, nĩ mekwĩkĩra mbeca nĩgetha tũgĩe na a lab ĩretwo German Training Language Lab, ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhota gũ support arutwo angĩ aingĩ mũno makĩria. Na tu tũrauga atĩrĩrĩ, to nursing tu, kũrĩa Jeremani kũrĩ mawĩra maingĩ ona ma industry, ona mũno makĩria ma mĩkawa, hospitality and industry and hospitality, tourism, hospitality na ũhoro wa mĩkawa. Ĩyo nĩ opportunity ĩngĩ ĩrĩa tũra train arutwo aitũ, tondũ gũkũ Mount Kenya University nĩ tũthomithagia ũhoro wa mĩkawa, na nĩ tũramenya out of that twama expose through the German language nĩ mekũhota kuona mawĩra. Na nĩ twakĩmera atĩrĩrĩ, indo iria mekuona rĩ, ma invest o gũkũ mũciĩ, ma invest mĩciĩ, tondũ gũkũ rĩ nĩkuo mangĩhota gũset wega. Na finally no twamera atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mega mangĩona Jeremani rĩ, mamarehe gũkũ gwitũ in terms of systems, ũtongoria, tondũ they are young people and the future is theirs. Ko kĩrĩa mangĩona kĩega kĩngĩteithia meteithie na mateithie bũrũri, matikae gũtigana thutha. Tũrĩ na opportunity nyingĩ na tũroira rĩrĩ, ona other students mĩeke ĩho na nĩ mĩingĩ, metagĩrĩre maigua nĩ gwatangathwo, nĩ gwekwo call, moke tondũ opportunity ciĩkuo.
Mary Kutondo kutoka.
Gladys Sheyo Sublocation Treasurer.
Huyu ndio ameunganisha wamama huko chini. Kuna mama ambaye hawezi kufikiwa, naye ni mama mjane. Na uende waambie president wetu wa Kenya, Dr. Sama.